Habari mtazamaji wa IBN TV Africa na karibu katika kipindi chetu cha Kijana na Jamii. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa utakuwa nami Mujahid Rashidi, lakini studioni siko peke yangu, bali niko na wageni wangu ambao wao wamealikwa hapa kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kimeandaliwa katika mada hii ya leo. Lakini bila kumsahau mpiga picha wangu Steven Igesapo, pia tuko naye hapa katika kipindi hiki cha Kijana na Jamii. Na mada ambayo itazungumzwa hivi leo ni kuhusiana swala zima la kijana na utamaduni. Kijana na utamaduni ndiyo mada ambayo itakuwa mezani. Lakini kwa utambulisho, niko na dada Violet Monyo hapa na niko na kaka Dickson Kiwia. Basi kwa pamoja tunakusihi uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibuni sana.
Asante,
Sana.
Asante, asante.
nashukuru.
Nadhani imekuwa bahati tena tumekutana kwa mara nyingine.
Ndio,
Manake dada Violet na brother Dickson sio mara yetu ya kwanza kukutana hapa.
ndio.
Kwa hivyo imekuwa ni faraja nyingine kukutana kwa mara ya pili au ya tatu. Asante. Kama ambavyo tumetoka kumfahamisha mtazamaji kwamba mko hapa kwa ajili ya kuzungumza na vijana ambao wako nje, lakini si tu vijana. Pengine mada hii tutakayozungumza inaweza pia ikawa imewavutia hata wale ambao si vijana, japo tumewalenga vijana. Mada yetu ya leo itakuwa ni kijana na utandawazi, kama ambavyo nimetoka kumfahamisha mtazamaji wetu.
Okay.
Sasa kijana na utamaduni, sorry kumradhi, nilisema na utandawazi.
Yes.
Unajua utamaduni, utandawazi
Vinaendana.
Vinaendana.
vinafuatana fuatana kidogo.
Ya kweli.
Basi ni kijana na utamaduni.
Tamaduni.
Nakumbuka tuliwahi kuzungumza kijana na utandawazi, na ndio maana imekuja kuja sana hiyo.
Ndio.
Lakini leo ni kijana na utamaduni. Sasa bila shaka unajua tunapozungumza utamaduni inawezekana ni neno pana sana na pengine linahitaji at least kidogo lifanyiwe kama summary kidogo au lielezewe kidogo kwamba tunapozungumza kuhusu utamaduni tunamaanisha nini katika swala zima la utamaduni. Na Brother Dickson, mimi nadhani si vyema nianze na wewe kwa sababu unajua walikuwa kule kwenye mkutano wa Beijing kule China, walikuwa na slogan yao ile walisema ladies first pale.
Yes.
Kwa hivyo bila shaka ni vyema tuwapendelea kina dada kwanza, alafu then tutaendelea sisi.
Okay. Ah, sawa sawa. Hamna shida.
Basi Sister Violet, wewe mimi nikukaribishe ili uweze kumfahamisha mtazamaji utamaduni ni nini.
Okay. Nashukuru kwa nafasi hii. Kwa mujibu wa sera ya utamaduni na michezo ya mwaka 1992, utamaduni ni ujumla wa maisha, mienendo, taratibu ndani ya jamii, ikiwemo mila, ikiwemo desturi na vitu ambavyo vyote vinachangia kuweka maendeleo ndani ya jamii.
Naam. Brother Dickson, umemsikia Sister Violet alivyoweza kuutambulisha utamaduni na bila shaka ametoa na takwimu kabisa namna ambavyo utamaduni umeweza kuelezewa.
Yes.
Pengine wewe unaweza ukawa nje kidogo na kila alichokieleza dada Violet juu yako sasa.
Ndio. Ah, okay. Sipo mbali sana na kile ambacho ameongea dada Violet.
Naam.
Unaweza kuzungumzia utamaduni kwa lugha nyingine kwamba wanasema ni utaratibu wa jamii husika ambao wameuweka katika kukubaliana na mfumo wa maisha ambao wanayataka, ambao vile vile yanaendana sambamba na mila na desturi za jamii husika. Na jamii inaweza kuwa basi ni taifa, nchi. Kwa hiyo zile mila na desturi za nchi husika, za jamii husika ambao wamekubaliana kwa pamoja kwamba hizi ndio utamaduni wetu. Ukiangalia neno lenyewe utamaduni kama tulivyosema hapo awali, kama limebeba mambo mengi.
Asante sana. Tukirudi kwako dada Violet, kwa kuwa tumeshaona kwamba utamaduni ni mpangilio fulani wa maisha kama alivyosema pia brother pale kwamba jamii inaweza ikajitengenezea mfumo wao wa maisha na wakaamua kuishi katika mfumo ule, na ule ndio ukawa utamaduni wao, ndio mwenendo wao wa maisha.
Sasa
Kwa hivyo ukawa ni utamaduni wao. Na brother Dickson amesema kwamba pia hii inaweza ikawa katika nyanja tofauti, inaweza kuwa nyanja za kijamii, za kinchi, hata za kitaifa na kimataifa vile vile. Sasa sisi tuzungumzie utamaduni katika nchi yetu ya Tanzania kiufupi, kwa sababu tuko Tanzania. Mcheza kwao hutunzwa.
tunzwa
Tusiuzungumze utamaduni wa Ulaya wakati wa kwetu bado hatujauelewa au hatujauelezea.
ndio leo.
Nikizungumzia utamaduni wetu wa Kitanzania kwa mfano, tunafahamu kwamba Tanzania ina makabila mengi, kwa mujibu wa takwimu ni more than 120 kwa mfano, 120. Na kila kabila ndani ya Tanzania linaenda kwa mwenendo wa utamaduni wake. Lakini nakuja kwako sasa. Lakini kwa nini sasa mimi nashindwa kufahamu kwamba kama ni utamaduni wa Mngoni unakuwa unahamishwa ukaenda kwa Mnyamwezi, lakini kwa Mnyamwezi pia utamaduni wake ukahama ukaenda kwa Msukuma na makabila mengine. Hii inatokana na nini, dada Violet?
Okay. Mimi ninavyoona kwamba utamaduni wa sehemu moja unahamia sehemu nyingine kutokana na integration, kwa sababu ya communication na kwa sababu ya globalization. Sasa hivi watu wanaingiliana, mambo mengi tuna share. Sasa hivi ukiangalia kitu ambacho alikifanya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere ndani ya nchi yetu, alikuwa hapendi umimi, alikuwa anataka mchanganyiko, Watanzania wote ni wamoja, tuwe na kabila moja la Utanzania, tuwe na utu mmoja. Kwa hiyo alichokifanya akawa anajaribu kupanga mfano kama ni kazi au ni sekta mbalimbali kwenye maeneo tofauti tofauti. Labda mtu wewe ni Mchaga, lakini unapangiwa kazi labda Iringa, au wewe ni Mnyakyusa unapangiwa kazi Uchagani. Maanake tayari utaenda kuwa dissolve na zile mila na desturi za kule na utamaduni wao kwa ujumla. Kwa hiyo unashangaa badala ya kuwa na utamaduni labda wa Kichaga tu, unashangaa upo katika utamaduni labda wa Kingoni na wa Kisukuma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho vinasababisha utamaduni uhame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni integration ya watu kwa sababu ya mambo mbalimbali ya kijamii.
Na wewe unahisi kwamba ni sahihi kufanyika hivyo, yani ile integration au kuhamisha utamaduni kutoka generation hii kwenda au kutoka katika jamii hii kwenda katika jamii, unahisi kwamba ni sahihi?
Unajua utamaduni ni kitu cha kujivunia sana. Utamaduni hata unaweza kuingia kwenye familia, tuwe ngazi ndogo kabisa, mtu binafsi kwenye familia, alafu ndo kwenye labda kwenye kabila, alafu kwenye taifa na kwenye mataifa.
Ndio.
Kwa hiyo utamaduni kitu cha kujivunia sana, kwa sababu ni taratibu ya mtu ambaye amejiwekea, na mpaka mtu ameifanya kuwa taratibu, manake ameona kwamba ni kitu cha thamani. Kwa hiyo hakuna ubaya wa kutoa utamaduni sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa namna ya positive way. Kama ulivyosema hapo awali, kuna tamaduni, lakini tamaduni zimegawanyika. Kuna effect ya tamaduni katika namna hasi na katika namna chanya. Kwa hiyo mimi nikijua utamaduni wa Wanyakyusa upo hivi, mfano kama mimi labda ni Mchaga, nikajua utamaduni wa Wanyakyusa upo hivi, maana nitaweza kuheshimu na kuenzi utamaduni bila kuuharibu. Lakini kama nikijua utamaduni wao upo hivi, nikawa na namna ya kuuharibu ule utamaduni, hii inakuwa si namna nzuri. Kwa hiyo kama point ya kuhamisha utamaduni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni namna ya positivity, kukuza au kuheshimu ile tamaduni husika, basi ni jambo jema. Lakini kama ni kupata utamaduni ambao haufai au ni kuharibu ule utamaduni, basi hili swala linakuwa ni swala ambalo si la faida kabisa.
Brother Dickson, umemsikia dada Violet namna alivyonguruma kuhusiana mada hii.
Yes.
Sasa kwa kuwa tunapeleka utamaduni katika upande wa vijana zaidi, kwa nini tumeamua kuwa focus vijana au kuwalenga zaidi vijana? Inasemekana kwamba vijana wao ndio walimu wakubwa wa kuvuruga au kupoteza utamaduni. Yaani wao ni mafundi wa kupoteza utamaduni. Kama alivyosema dada Violet kwamba kama mimi ni Mngoni naenda kuishi katika jamii ya Wachaga, kuna mambo nitayaadapti katika upande wa Wachaga, lakini yako mengine ambayo nitaona no, haya kiutamaduni wetu hatuendani, nitayafuata yale ambayo ni mazuri. Sasa na alisema kutokana na ule mwingiliano, wepesi wa mwingiliano katika masuala ya mawasiliano exactly.
Interaction.
Sasa hii tuhuma ya vijana kwamba wao ndio wanaoweza kupoteza utamaduni kwa haraka sana, wewe unahisi ni sahihi kuwatuhumu vijana kwamba wao ndio wanaopoteza utamaduni kwa haraka zaidi?
Ya, kwa namna moja au nyingine naweza nikasema ni sawa, kwa sababu ukitaka kuangalia unaangalia utamaduni unahusu vitu gani.
Naam.
Sababu utamaduni kwa hali ya kawaida unasema, tumezungumza hapo awali kwamba unahusu mila, desturi, then unaangalia kwenye mitazamo ya watu katika jamii, lakini utaangalia tamaduni pia kwenye mambo ya desturi za watu wanavyokula, desturi za mavazi. Kwa vitu vyote hivyo tunakuja kuangalia kama ndivyo vinavyotengeneza utamaduni wa mtu. Kwa hiyo tunaangalia sasa, tunavyoangalia kwa namna gani kijana anaweza akaleta athari katika swala zima la utamaduni. Tunaangalia hata kwenye nyanja moja tu ya ile desturi ya mavazi, ya namna watu wanavyovaa. Kwa hiyo tumeangalia kwamba kutokana na mwingiliano, ile interaction ya tamaduni moja na nyingine, na kama sasa hivi kuna utandawazi, sasa tumeanza kuona teknolojia imekuwa kwa kila mmoja kiganjani, ambaye anaweza sasa kuingia kwenye mtandao akaangalia chochote kinachotaka. Kwa utamaduni ule umesababisha vijana kuweza kuenda mbali zaidi, kuachana pengine na zile tamaduni kama tulivyosema awali, kama wadada pengine wameacha tamaduni zetu, labda kuvaa kanga, vitenge, umeona.
Mm.
Kwa wanaanza kuiga labda tamaduni za watu wengine wa nje. Kwa ukiangalia kijana yeye ndio influencer mkubwa wa utamaduni. Maana kama ana msingi mzuri tokea chini alipotokea, kama kwenye ile malezi sasa ya kuendelea kuurithi utamaduni wa wazee ulipotoka, na akaendelea kushikilia akaenda nao mbele, basi atatumika kama kitivo kikubwa sana cha kuharibu tamaduni za wazee waliopita huko nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo mitandao, teknolojia iliyoingia sometimes inaweza kutumika positive way ama negative way katika kusababisha kijana akaacha utamaduni aliolelewa nao na akaingia utamaduni mwingine. Na hichi ni kitu cha wazi kabisa ambacho kipo na hatuhitaji kukielezea sana, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana sasa hivi.
Ndio, na tunakiona. Ndio. Mm. Mm.
Kama vijana wengi tumeanza kusahau hata ile tamaduni zetu za mavazi, namna ya kuvaa, tumeanza kuiga tamaduni za kigeni tukihisi kwamba tunaenda sawa na teknolojia, kumbe ni tamaduni za wengine, kwao ni sawa, lakini kulingana na tamaduni zetu sasa imeonekana sio sawa. Kwa sababu tamaduni kama utamaduni tumezungumza ni namna tunavyokubaliana au namna jamii ilivyoamini kwamba inaweza kuishi kwa hivyo.
Mwenendo wa maisha.
Mwenendo wa maisha, ule mchakato wa maisha na mwenendo kwa ujumla. Kama ukienda nje hapo, kwa jamii inaona kama umetoka nje ya utamaduni wako.
Mhm. Dada Violet, umemsikia Brother Dickson amejaribu kuwagusa sana nyinyi akina dada kwamba mmeacha ule utamaduni wa mabibi zetu wa kuvaa kaniki, kuimarisha mila na desturi.
Haswa nimemsikia.
Leo Violet ukija studio hapa na kaniki, sijui tunaweza tukakukimbia pengine sasa, imekuwaje leo tena?
Lakini ndio utamaduni wa awali.
Lakini ndio utamaduni wetu huo sasa.
Kweli.
Tulikuwa tunabebwa na mama zetu au huko zamani na nguo kama hizo walikuwa wanavaa hivyo.
Yes.
Japo leo tunakanga vitenge, lakini inawezekana Brother Dickson ukipata bahati ya kuona sanduku au kabati la dada Violet, unaweza usikute kanga hata moja. Unaweza ukakuta ete.
Ya kweli inawezekana.
Hapana.
Lakini siku ukikuta kwa bahati mbaya ukakutana na dada Violet kavaa kanga au kitenge kakishona au kavaa tu kama kitenge, naamini unaweza ukashangaa kweli Violet kumbe anapendeza kwenye kanga zake.
Ya kweli.
Kwa sababu ni ndio utamaduni wetu huo.
Yes.
Sasa kama umemsikiliza vizuri, mimi nimempata vizuri kutokana na ile, manake utamaduni ni kitu ambacho mtu anaweza akaamua kukiiga, si ndio? Sasa tuangalie athari za kuiga ule utamaduni ambao hautakiwi kwetu sasa, au katika jamii yetu au katika nchi yetu. Maana tukizungumza utamaduni kama tulisema kwamba ni nyanja kubwa.
Sawa sawa.
Inawezekana sisi jamii yetu, utamaduni wetu hauendani na jamii hii.
Sawa sawa.
Sasa wakatokea watu kuchukua utamaduni wa huku wakauleta huku, hapo mgongano utakuwa umeshaanza. Ingawaje tukimnukuu dada Violet ni kwamba inawezekana kuna mambo mazuri ya kitamaduni huku yakaja kwa apply huku na yakafanya kazi vizuri kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini tukiangalia, umetoa mfano mzuri katika upande wa mavazi. Inawezekana Ulaya kipindi hicho wao wakati wa joto kali wanatamani wavae nguo nyepesi sana. Amekuja huku ameona kuna ile ile hali ya joto, akaona kumbe na nyumbani na huku nako kuko hivi, akaamua kuvaa vile vile.
Joto sana.
Na sisi tukasema kumbe hii ndo fashion, kwa sababu moja katika vitu vinavyoimarisha utamaduni ni fashion pia, swala ya mavazi, ile lugha na kadhalika, na sisi tukaiga.
Sawa sawa.
Sasa hapo ndipo Mr. Dickson amesema ukienda sasa katika upande wako watasema mbona sisi hatuishi hivi. Violet, wewe unadhani ni athari gani inaweza kujitokeza sasa kama kijana akiwa balozi wa kuharibu utamaduni, iwe katika kijamii au kinchi kiujumla?
Kwanza unapokuwa unaharibu utamaduni, unashusha thamani yako na ya jamii yako kwa ujumla, kama ni nchi au sehemu nyingine, kwa sababu kitu kubwa ambacho kinafanyika, unakuwa unafuta ile identity ya nchi, utambulisho wako unakuwa haupo.
Utambulisho ule.
Mfano, amekaa hapo mzungu, kule wazungu kuna weupe na kuna Black Americans. Sasa mfano kama mimi nikavaa kama yule tu mzungu Black American, ni vigumu sana mtu kutambua kama mimi Mtanzania au kwa muonekano tu wa kwanza. Lakini si tu kwa hivyo, general maana halisi ya nchi au jamii fulani inabebwa na ule utamaduni wa ile sehemu. Kwa hiyo automatic inakuwa nimevunja maana Ya jamii yangu au thamani ya jamii yangu. Hiyo ni kitu kubwa sana ambacho watu tunakuwa tunakipuuzia, tunaona kwamba hata kama mtu amejua mimi Mtanzania au sio Mtanzania ina maana, lakini ina maana sana. Ndio maana ukawa Mtanzania, haukuwa Mrwanda, haukuwa sehemu nyingine. Lakini sio tu hivyo. Cha pili, kuvunja kwa utamaduni kunasababisha na kunaleta kuharibu kwa maadili, kuharibika kwa maadili. Maadili mengi yanaharibika kwa sababu ya kuiga tamaduni ambazo si za kwetu. Watu siku hizi kukaa au kuangalia vitu vya ajabu au kufanya vitu vya ajabu ni common things, ni vitu vya kawaida. Ukiangalia siku hizi kwenye mitandao, yani huwezi kujua maadili ni yapi au yasiyo maadili ni yapi, kwa sababu yote ni sawa, yapo kwenye mitandao. Kwa vitu kama hivi vinavunja maadili ya jamii husika. Mtoto amheshimu mzazi, wadogo waheshimu wakubwa, kwa sababu tayari nini ambacho sikijui kuhusu wewe, nini ambacho kina utofauti kwako mpaka nikiheshimu katika hicho. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinavunjika, kuvunja maadili na kuvunja pia na taratibu husika zinazokuwepo. Hata tabia za watu zinabadilika. Mambo ambayo yalikuwa yatakiwa yaende kwa namna fulani yanaenda kwa namna nyingine kwa sababu tu ya kuharibu au kuadapt tamaduni ambazo si za kwetu.
Mhm. Mimi naona sisi pia hapa ndani ya studio ni mabalozi pia wa kuvunja utamaduni. Tumevuruga utamaduni wa nchi.
Tunachanganya.
Kumbe amenigundua. Kwa sababu moja katika vitu ambavyo vinaimarisha utamaduni ni lugha, sio? Kwa hivyo kama Violet akiamua kuongea Kichaga basi aongee Kichaga mwanzo mwisho.
Sasa
Akiamua kuongea Kiswahili aongee mwanzo mwisho. Lakini sasa mwisho wa siku ndo tumesema vijana ni chanzo cha kuharibu utamaduni.
ndio chanzo utamaduni wenyewe.
Ni kama hivi.
Ila ni positive way kwa sababu yamkini mzungu amepita ameangalia TV haelewi, lakini akisikia neno moja anapata maana.
Aha. Anaweza kuwa na mwelekeo, si ndio?
Yeah.
Aha, na ndio maana hata yule labda kijana yule ambaye anavaa nguo afu akashusha nusu, akashusha nusu suruali, lakini nguo yake ya ndani inaonekana kwa nje nusu yake pale, atasema unajua kutokana na hali ilivyo bwana, na atajitetea kwa namna yake kama ulivyojitetea wewe. Haya, sasa brother Dickson, nikimnukuu dada Violet alitoa kidogo, ingawaje hakuendeleza hiyo statement muda ule, kwamba utamaduni kama tunavyojadili utamaduni uko katika nyanja mbili tofauti.
Okay.
Kuna vitu ambavyo ni sahihi katika utamaduni, lakini kuna vitu ambavyo si sahihi katika utamaduni.
Sasa.
Tukianza na vitu ambavyo kiuchache wake, lakini ni vingi, lakini kiuchache wake, vile ambavyo bila kujali jamii, tuangalie tu kwamba kwa mfano katika nyanja ya serikali ya nchi, kwamba manake serikali ndio ina wanasema utamaduni bila sheria hauwezi kufanyika, sio?
Sasa.
Lazima utamaduni uangaliwe na sheria. Kama tukiacha kila mmoja afanye utamaduni wake anavyotaka bila sheria kwenda kuenforce, kuangalia kwamba utamaduni huu ni sahihi na sio sahihi, nadhani ungeweza kuharibika.
Sasa. Itakuwa ni vigumu.
Ni unahisi kwamba ni utamaduni upi ambao hautakiwi ufanyike, unaweza ukaharibu pia hata jamii kiujumla badala ya kujenga?
Mimi labda nizungumzie kwa kama ambavyo tulikuwa tumezungumza hapo awali, kwa sababu ukisema ni utamaduni upi ambao ufanyike ambao hautakiwi kufanyika, kama ukifanyika unaweza ukaathiri au ukaathiri jamii ama, na kwa sababu tunazungumzia Tanzania kwa ujumla, sababu ukiangalia tulichozungumza hapo mwanzo kama ulivyosema kwamba hata hiyo ya sijui kijana kuvaa mlegezo, hiyo pia ni kitu ambacho hakihitajiki katika jamii.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ni tamaduni za watu wengine hizo, kwa sio utamaduni wetu.
Ndio.
Lakini pia kwa sababu tumezungumzia utamaduni ulisema kwa uchache, utamaduni usie pia hata kwenye mambo ya dini, umeona?
Mm.
Kwa kuna baadhi labda vitu vingine labda havitaki kufanyika, umeona? Tukivienforce sana vinaweza kuleta athari kwenye nini?
Jamii.
Kwenye jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kuna nyanja kubwa sana ambayo ukiangalia kwa jicho lingine, yanaweza kaa na kwenye vifanya ama kwenye kuvitenda vinaweza kuleta athari kubwa sana kwa nini? Kwenye jamii yetu ya Tanzania. Ndio maana kama ulivyosema kwamba vitu vyote inabidi vimulikiwe na sheria ya nchi.
Ndio.
Kama je, tunafanya vitu sawa ama sio sawa. Na ili basi kiwe utamaduni ama ili utambue kosa, lazima utamaduni uwepo. Ujue bwana utamaduni ni utamaduni sahihi wa Tanzania na au sio. Kwa hiyo kama usingekuwepo utamaduni wa Tanzania, tusingeweza kufananisha na utamaduni mwingine. Maana tunasema utamaduni wa Tanzania ni huu. Na ukiona umetendeka sio, maana unaujua utamaduni wako tayari.
Yeah.
Kwa hiyo huu sio utamaduni wetu, huu ni utamaduni mwingine. Kwa hiyo unaweza kuona hapana, hii sio njia ambayo tuliwekewa tuishi kulingana na tamaduni zetu za ndani.
Mm. Vizuri sana. Hebu tuangazie vijana wasomi. Tukienda katika, nataka tujaribu kuangazia kidogo utamaduni, lakini katika upande wa nyanja za vijana ambao ni wasomi.
Kama mlivyo nyinyi. Leo tukiondoka na dada Violet tukaenda mpaka kijijini kwao, sikufahamu, lakini tukaenda pamoja sisi watatu. Tukifika kule tunakuta kuna ngoma ya asili ya kwao, Violet. Sisi tutakuwa tunamwangalia Violet ana participate vipi, anashiriki vipi, lakini moja kwa moja utakuta kwa sababu Violet unajua hii mimi nishaenda shule bwana, nimesoma alafu vitu kama hivi
Mpito na wakati.
Unaanza kucheza chezaje tena mambo ya mila.
kucheza cheza vipi. Nakumbuka nadhani tukirudi kidogo katika vitabu hivi, kuna kitabu kinaitwa Three Suitors One, sorry, The Lion and the Jewel. Tunamuona Baroka anajaribu kucheza na wale mabinti, anacheza ngoma za asili kudumisha utamaduni. Lakini Lakule ambaye alikuwa ni mwalimu wa shule, amepata elimu, akawa anaona kama ni wasting of time. Msomi kama mimi ni kwenye mavumbi vipi?
Sasa
No, ikaonekana kwamba Lakule anakwenda kinyume na utamaduni wa eneo lile.
na utamaduni wa eneo husika.
Sasa nataka kupiga picha hii kwa Violet ambaye tumeenda naye kule. Violet, wewe utakuwa uko karibu vipi na utamaduni wako pale nyumbani ukifika?
Unajua unapoongelea utamaduni kwa wasomi, general kuna vitu ambavyo vina affect utamaduni, kuna vinakuwa vinaingilia utamaduni. Naomba uniwie radhi kwa lugha nitakayotumia.
Haina shida. Haina shida.
Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaharibu utamaduni au vinakuwa tumeona kitu kikubwa ambacho kinasababisha utamaduni wa sehemu moja uhamie sehemu nyingine ni mwingiliano.
Ndio.
Kwa hiyo katika mfano katika nyanja nzima ya elimu, mwingiliano upo katika namna kubwa. Ukiangalia hata katika lugha, mfano ukifika katika elimu ya juu, lugha inabadilika.
Ndio.
Tayari tunakuwa na mwingiliano na lugha ya kimataifa. Kwa hiyo kuna vitu vya utamaduni wetu kidogo vinapungua hapo. Tukienda katika jamii kwa ujumla, katika swala hilo la elimu, saa nyingine watu wengine wanasoma na labda kuna wazungu wanasoma nao, wengine wanasoma mataifa mengine. Tayari kuna mwingiliano. Kwa hiyo lazima ile hali ya utamaduni lazima imegeke kidogo, haiwezi kuwa kama mara ya kwanza. Lakini sasa ukiangalia katika swala la namna jinsi ya kuenenda au utaratibu katika hali kama hiyo, sasa inabidi vijana kama vijana tuwe na ufahamu au na utashi ambao unaweza ukatusaidia kuelewa, kujivunia na kujua utamaduni wetu. Kitu kikubwa ambacho kinasababisha utamaduni uharibike mara nyingi tunasema labda ni utandawazi. Lakini utandawazi ni njia tu. Kitu kikubwa ni ufahamu wetu sisi. Hata utandawazi upo, lakini kuna watu ambao wanadumisha utamaduni na utandawazi upo. Kwa maana yake ni utashi wetu sisi katika swala zima la utandawazi, tunaruhusu utandawazi uharibu utamaduni wetu. Kwa hiyo kama vijana, kitu cha kwanza mimi nafikiri ni kuwa tu na utashi wa kuelewa maana ya utamaduni, thamani ya utamaduni na kujivunia utamaduni wetu. Kwa hiyo itatusaidia sisi kuweza kutokuwa kukop sana au kuiga sana vitu vya watu wengine. Kwa sababu ukijua labda hii ni peni yangu au hii ni daftari langu na ni la thamani kuliko la huyu, hata aje anipe madaftari 10 sitaona ya maana kama ya kwangu. Kwa hiyo kitu kubwa tukishakuwa na hiyo state ndani ya akili zetu, tukishakuwa na hiyo hali ndani ya akili zetu.
Kuwa free, kuwa huru. Kuwa huru.
Okay, tukishakuwa na hiyo hali ndani ya akili zetu, haitatupa shida sana sisi kuweza kuadapt vitu vingine. Na kwa mantiki hiyo, kama ulivyosema kwamba mimi au vijana tukienda vijijini kwetu, labda kwenye ngoma za asili au vitu vya jadi vya asili ambavyo vipo, tukishathamini utamaduni ndani yetu, itakuwa ni rahisi kushiriki na kufanya tena kwa kujivuna kabisa, kwa sababu tunajua maana na thamani ya utamaduni zetu. Kwa hiyo kama mimi nikienda kijijini nikuta hali kama hiyo, kwa kweli nitaingia tu kwenye mavumbi.
Ete? Basi itakuwa wewe ni balozi mzuri sasa, sio sasa kijana anayetarajia kuharibu utamaduni bali kuujenga zaidi na zaidi. Tukiwa tunafika ukingoni mwa kipindi chetu, mtazamaji wa IBN TV Africa, kipindi hewani ni Kijana na Jamii, na leo tunajadili kuhusiana swala zima la kijana na utamaduni.
Okay.
Mr. Dickson, umemsikia dada amesema kwamba tusiwe na wasiwasi, tukienda naye kule atashiriki na utamaduni wa nyumbani pale. Labda naye anataka kutuangalia sisi tukifika majumbani huko tutakuwaje. Sasa tumejaribu kugusa kidogo kijana ambaye ni msomi, kwa sababu kidogo unajua vijana wasomi wanakuwa na interaction na watu wengi sana wa aina mbalimbali, wa sehemu mbalimbali, aidha amesoma hapa ndani au amesoma nje ya hapa.
Okay.
Yeah. Lakini dada Violet amezungumza kuwa na msimamo kwamba hata kama umeenda kusoma wapi, hebu jaribu kuwa na msimamo na utamaduni wako. Wewe Mr. Dickson, unadhani linaweza likafanyika hili au mtu anaweza inawezekana kasema tu kama ataenda kula atashiriki, inawezekana tukimvizia utamkuta kakaa kwenye kiti, mheshimiwa anaangalia
Hapana.
Anaangalia tu.
tu.
Hapana.
Brother Dickson, wewe unadhani hili linawezekana?
Ya, hili linawezekana kwa sababu kama alivyozungumza, amezungumza kwamba ili kuweza kuthamini utamaduni lazima ujue thamani ya utamaduni wako.
No.
Umeona? Ukishaelewa thamani ya utamaduni ndivyo utaweza kuwa na msimamo kuendelea kushikilia utamaduni au usishikilie. Lakini kwa sasa unaweza kuangalia kwamba angalia kwenye ile level ya kumsaidia mtu kuwa na msimamo wa utamaduni wake. Kwa hiyo lazima kwanza aelewe utamaduni wake ni utamaduni namna gani. Kama ni utamaduni wa mila kama tulivyokuwa tunazungumzia kwamba tukimrudisha kijijini kule, je, anauelewa utamaduni wa kijijini kwao upoje? Kwa sababu tunaangalia kwa sasa vijana wengi, wengine tumezaliwa sana mijini huko. Kwa hiyo hatuzijui tamaduni za kwetu zipoje.
Ndio.
Hatujui mambo ya ngoma, sijui zinakuwaje.
Mavazi ya asili.
Leza tu kama mimi mwenyewe tu labda naelewa labda utamaduni wetu wa Chaga, labda kuna ile namna ya kucheza ngoma fulani. Lakini mimi sijawahi ku experience hivyo vitu nikiwa kijijini kule. Sijawahi kucheza wala sijawahi kuona wakicheza. Sasa nitaanzaje sasa kwa mfano nimeenda kijijini naanza, umeona? Kwa hiyo kama ningekuwa nimeshawekwa kwenye ile mazingira yakayoniruhusu kuelewa utamaduni wangu wa Kichaga ni upo hivi, kwa hiyo nitaendelea kuwa na msimamo kufanya nini? Kushikilia utamaduni wangu wa Kichaga na nisimruhusu mtu mwingine kufanya nini? Kuharibu ama kuleta athari zozote zile. Lakini sasa tunaweza kugundua tatizo kubwa tunaliona ndani ya vijana sasa hivi ni wengi kuto kujua tamaduni zao, labda tamaduni za vijijini kwao zilikuwaje, zinaendaje, kutokana na wengi wamezaliwa mjini ama mtu labda alizaliwa kijijini lakini akaja Dar es Salaam straight. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vya kitamaduni unakuta havielewi. Kwa hiyo inakuwa kwake ni vigumu sana kuwa na msimamo wa kusimamia ile misingi ya kitamaduni kulingana na eneo alipotokea. Lakini ukikutana na mtu ambaye sasa anauelewa utamaduni kwa undani, anauelewa vilivyo utamaduni wa mila ya kwao ama utamaduni wa taifa kwa ujumla, kwa hiyo kwake itakuwa ni rahisi zaidi kufanya nini? Kuweza kuweka msimamo, kusimamia msimamo wa taifa wa kitambo wa utamaduni huu akausimamia, ama mila yetu tamaduni zake ni hizi, basi anaweza akafanya nini? Akausimamia kulingana na vile anavyoelewa, ufahamu wake na ile thamani ya utamaduni anayoiona inayotoka kwenye jamii yake. Hicho ndio chomsababisha awe fanya nini? Awe na msimamo wa utamaduni wao.
Naam. Asante sana. Nadhani tumepata vizuri eh? Labda kwa kumalizia, mimi nikupatie nafasi dada Violet, wewe utoe yani mchango au tuseme kama kauli ya kumuasa kijana yule ambaye sasa hivi kwa namna moja au nyingine aidha yumo katika kuharibu utamaduni au anajipanga sasa aharibu utamaduni wetu, akiamini kwamba manake kikubwa ni kujiamini kwamba kama alivyosema dada kwamba hata kama yani ukithamini chako, hata kama hiki kikawa ni kizuri kuliko chako, kipende kwanza chako.
Ni kizuri, yes. Okay.
Sasa pengine mzungu atakuwa anafurahi sana akiona wewe una udharau utamaduni wako, atakuwa anapenda sana, ajua kumbe huyu naweza kumteka tu mara moja. Hata nikimwambia aweke kipini juu ya kichwa ataweka, kwa sababu hajielewi, hajitambui, si ndio?
Sawa sawa.
Hata nikimwambia unatoboa kwenye nyayo ndio unaweka kipini, atatoboa tu. Ndio utamaduni wa sasa hivi au ndio ni hivyo. Kwa hivyo hebu mueleze huyu mtazamaji ambaye kwa namna moja au nyingine, na hasa kijana ambaye ndo hasa mlengo wa mada yetu ya leo.
Kwa ujumla, mimi naona nianze kwanza kwa ngazi ya taifa.
Naam.
Hakuna kitu kizuri kama mikakati, iwe kwenye kampuni, iwe kwenye maisha binafsi, kwenye mambo yoyote ile. Yaani ili jambo liweze kusonga mbele na kufanikiwa, lazima liwe na mikakati husika. Mtu atembee kwenye mikakati, afikie malengo ya mikakati. Kwa hiyo kwa kuongelea au kutoa kauli kwa nchi yetu, mimi nasisitiza viongozi wa nchi yetu kwanza wawe na misimamo katika hali nzima ya utamaduni. Mfano, tuna tamaduni za makabila tunazifahamu, kila mtu mwenye kabila lake anafahamu, lakini kuna tamaduni za nchi ambazo tunatamani kuzijua, tujivunie nchi yetu kama sisi. Kuna mambo mengine bado hayajulikani, mfano vazi la taifa tuko tunasema tutalitengeneza, lakini mpaka sasa hivi bado haijawa. Ni kweli kanga, vitenge, lakini kuna vazi rasmi kama wa Nigeria vile walivyo. Sisi ilisemekana kwamba hilo vazi litaenda kutengenezwa, lakini mpaka leo bado haijafika mwafaka. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kutakuwa na mikakati au misimamo fulani ambayo itasimamia utamaduni wetu, tutatufanya sisi vijana tujivunie huo utamaduni. Lakini swala zima la pili ni elimu. Hakuna kitu, yani katika masuala yote, hata tukiongea masuala mangapi ya vipindi vyote, lazima tuongee swala la elimu, kwa sababu hakuna mtu anayejua kitu bila kupata maarifa ya hicho kitu. Kwa hiyo elimu itolewe kwa vijana, kwa jamii kwa ujumla, sio tu kwa vijana, kwa sababu wengine sasa hivi Wanaoharibu utamaduni wetu sio vijana, wengine ni watu wazima, lakini wanafanya vitu vya ajabu.
Mm.
Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa katika jamii kwa ujumla, kwa vijana, kwa watu wote, ili waweze kuelewa maana ya utamaduni, thamani ya utamaduni, wajivunie utamaduni na uelewe utamaduni husika. Lakini cha mwisho, kwa sisi vijana wenyewe, tusikae kusubiri kuambiwa au kuelekezwa. Tutafute, tuulize, tudadisi, tujue utamaduni wetu ni upi, lakini pia tujivunie utamaduni wetu, kwa sababu utamaduni wetu ndio thamani yetu, ndio identity yetu, ndio sisi. Kwa hiyo mimi nawashauri au kama vijana na jamii kwa ujumla, tufahamu kwanza utamaduni, alafu tujivunie utamaduni wetu. Hii itatusababisha sisi tuendelee sana. Yeah.
Asante sana Mr. Dickson, naona dada akatumalizia.
Yes. Kweli.
Lakini mimi nilikuwa kwa ushauri ni kwamba mada hii ya utamaduni ni mada pana sana, na leo naona kama tumeianza tu na tumejaribu kwenda nayo general sana.
Sawa sawa.
Lakini utamaduni tunasema una engo nyingi. Sasa niwaombe kwamba hapa tulipofikia bado mtazamaji tutakuwa hatuja, yani kama vile tumemuonjesha tu kidogo, kama ni maji tumempa kidogo sana, bado anaendelea kubaki na kiu.
Ndio, ndio.
Sasa tumwahidi mtazamaji kwamba hii mada tutaiendeleza, iwe kama ni part 1 yetu hii, lakini lazima tuiendeleze ili sasa tuangalie au tufocus utamaduni wa, yani wa, kama alivyosema dada, kama tunaamua kuzungumzia sasa utamaduni wa nchi, tunataka kuzungumzia utamaduni wa jamii, tunataka kuzungumzia utamaduni wa labda yani tuzungumze swala kama hilo, sawa? Kwa hivyo mimi namwambia mtazamaji wangu kwamba hatuishii hapa, natarajia niwaone tena kwa ajili ya kuiendeleza hii mada, sawa eh?
Ah, okay, inshallah, inshallah.
Sawa sawa.
Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa nyinyi wote kwa kuweza kufika hapa na kuweza kutoa elimu hii kwa mtazamaji. Naamini akizingatia haya ambayo tumeyazungumza hapa ndani ya studio, basi utamaduni wetu utabakia kama kawaida.
Sawa sawa.
Lakini pia tukija tena natamani dada Violet nimuone amevaa kanga na kitenge, sijui kanga na kitenge na kilemba cha Kitanzania, ili tuweze kuamini kama kweli
Bila shaka.
Ana practice ule utamaduni anaozungumza.
Violet ni mtamaduni eh? Asante sana. Basi mimi nawashukuruni kwa hilo.
Asante.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, hivi ndivyo tunavyomaliza kipindi hiki cha Kijana na Jamii, ambapo tulikuwa tunazungumzia swala zima la kijana na utamaduni. Studioni ulikuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia nilikuwa na dada Violet Monyo pamoja na brother Dickson Kiwia. Kwa pamoja tunakuaga kwa heri na asante.